Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hatimaye kwa uwezo wa Allah tumekutana tena.
Naam, Mungu muweza.
Mzee wangu, kando kando na sakata la dabi ya Kariakoo, hatimaye yote limekwenda kuamuliwa na mchezo kusogezwa mbele kwa kusema kwamba utachezwa tarehe 25. Hili limeonekana kutoa taharuki kwa mashabiki wa upande wa pili. Wamesema ni kwamba kama Yanga inasikilizwa sana kuliko timu yoyote hapa nchini Tanzania.
Naam. Kila pale unapofanya kizuri ndicho watu wanapokichukua kile kizuri. Hakuna mtu ambaye anayechukua kibaya. Kusogezwa mpira mbele ulitokana na kusimamishwa katika kuitafuta haki. Haki imepatikana. Muda uliopatikana haki ni karibu sana na tarehe 15. Tungefanyaje? Ni lazima Yanga waseme kwamba sisi tulikuwa hatuko tayari kucheza kwa sababu moja, mbili au tatu, na sababu zile sasa zimekwamuliwa. Sasa tuko tayari kucheza, lakini muda ambao wao walioupanga ulikuwa sio muda muafaka kwa Yanga, kwa sababu ilikuwa bado yupo katika madai ya kisheria. Sasa yalipokwisha yale madai, hakuna budi lazima mpira usogezwe mbele. Hatuwezi tukakubali kucheza mpira kama vile tumetoka katika usingizi na kufanya kitu kama hicho. Sasa itakuwa kustukiza. Lazima upangwe maandalizi. Mpira una maandalizi, lazima kuwe na maandalizi, yakamilike maandalizi. Sasa tunaingia uwanjani kwenda kucheza mpira, na wao walituambia sisi tumekataa, tumewakwepa, tumewakimbia, na wakafikia hatua ya kutuambia kwamba kule Yanga watakayemziwia Mpanzu ni beki gani? Sasa imefikia hatua ya kwenda sisi kwenda viwanjani kucheza kiroho kwatu. Baada ya maandalizi, tuna imani Mpanzu bado yupo Yanga Simba. Sasa kama yupo, wasilalamike. Wanacholalamika nini na wakati Mpanzu yupo?
Wanauliza sheria gani na kanuni ipi iliyotumika kusogeza mchezo mbele?
Kama wao wanayo hayo maswali ya kuuliza, wasiulize Yanga. Hata sisi wakati Simba aliposema kwamba hatuchezi, hatukuwa pointi Simba, kwa nini hamkucheza? Tulikwenda bodi ya ligi tukawaona wao ndio wasimamizi wa mpira.
Na wao wanaiuliza bodi ya ligi.
Basi wangojee majibu yao, wangojee majibu kutoka huko, kwa sababu hao hao bodi ya ligi ndio waliopanga tarehe 8 tucheze mpira. Simba wakakataa. Walipokataa Simba, bodi ya ligi ikasema hapana, mpira utachezwa siku hiyo ya tarehe 8. Lakini walikwenda mwisho wa yote wakakubaliana na Simba madai yao. Sisi hatukukomplain kwa nini Simba wamesikilizwa. Tulikomplain sisi kwamba kidogo kidogo nani, hatukukomplain kwa Simba, tulikomplain kwa bodi ya ligi, kwa nini mligairisha mpira wakati mlikushakubali na mipango yote imefanywa na tumepata hasara mbalimbali katika kuiandaa timu yetu kwenda kucheza tarehe 8. Hatima yake tuligoma kwenda kucheza kwa kutafuta sababu ya kusimamisha mpira ule usichezwe inatokana na nini? Hatima yake tumeendelea na sababu ile katika kutaka haki. Sababu imekuja imepatikana, mpira sasa uchezwe. Moja ya madai, tulikuwa na madai kwamba baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi kutokana na kitendo walichotufanyia hatukukubaliana nacho, wajihuzuru. Ni kweli walijiuzuru. Sasa kama wamejiuzuru, hatuna mushkeli wa kukataa tena ligi sisi tusicheze, na ndio maana na sababu ikapelekea baadhi ya uongozi ukapanga tarehe ya kuja kucheza mpira huo, na tuko tayari kucheza kwa sababu kile tulichokihitaji na kukilalamikia kikwazo kilikuwa sasa hakipo tena, hatuna sababu ya kukataa. Sasa na wao kama wanasema wanasikilizwa, wawaeleze hao bodi, je, hawataki wasisi tusikilize sisi? Na kama wao wanakataa eti bodi ya ligi isitusikilize, wao kama nani?
Shukrani sana mzee wangu, mimi nashukuru kwa wasaa wako kuzungumza na wadau wa
Asante sana, asante sana, asante. Rudia tena.
Hichi ambacho
Nini? Ukimya wanao wao, hawatutegi sisi. Sisi tunasema tutakwenda kucheza. Sasa kama wameweka mtego, huo mtego wao wangojee hapo utakapofyatuka. Tunajiandaa, tuko tayari, viongozi wetu tunawaamini. Uele. Tena mimi nataka ndugu yangu nikwambie kitu kimoja, na uamini kwamba Yanga kweli wana viongozi wenye uweledi. Hebu fikiria katika madai ya kifedha walipodai hawakutaka mazungumzo, wao walikuwa wanataka mazungumzo kama vile tunaenda kupeleka pamvu au tunataka kuoa mke. Sisi tunadai tupate haki yetu. Sasa wewe unatuambia tukae mezani tuongee, nini cha kuongea? Wamepeleka document ikiwa na pamoja na barua kuthibitisha kwamba sisi tunawadai. Wamenyamaza. Subiri kwanza, usiwe na papara. Swala limenyamaza, limefikia hatua katika kucheza, wao wamenyamaza. Sisi uweledi wetu, angalia viongozi tunaowaamini, tuliowapa kazi, wenye uweledi, wenye kufahamu la kufanya. Walipoitwa huko kwenda, walikwenda viongozi, hatukwenda sisi, walikwenda viongozi tuliwaamini wanaweza, na kweli wamekwenda wanaweza, mpaka dabi leo imekubalika kuchezwa na watu wanajiuzuru. Mimi nilisema la mwisho, nataka nikwambie, nilizungumza kwamba katika kusimamia huku kupigania haki yetu na kutafuta tupate lile tunalolihitaji kisheria, niliweka nadhiri na nikasema kwenye media, siku tukishinda mi naenda kununua kitoga na mchele uliochomoka, nikusanye watoto wangu wajukuu, tuuchape mchele kwa kuadhimisha furaha ya ushindi, na hili leo tumeshinda. Nasema kwamba katika kurudi kwangu napitia stereo, pamoja na kuwa kumeungwa moto, namtafuta kitoga alipo, nikimpata hata kama shilingi milioni niko tayari kununua na mchele uliochomoka watoto wa utafune.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Asante sana.
Chosema kwamba walikuwa wanavuruga, hatusemi kwamba walikuwa wanawaongoza Simba, wale walikuwa wanavuruga ligi ya Tanzania. Kitendo cha kuvuruga ligi ya Tanzania ndicho kilichotupelekea sisi kusema kwamba waondoke ili wakae watu wenye kufahamu. Wale tumeona kwamba hawajui lolote, na ndio maana walikuwa wanavuruga ligi. Sasa bado kuna watu wengine pale nao tunataka waondoke, na kwa idhini ya Allah, na tuna imani watu hao wataondoka.
Nani MZEE Kipepeo, tuambie.
Watakapoondoka hakuna sababu ya kuambiwa, utawaona na kuwajua utawajua, lakini wanaondoka.
Ushindi upo tarehe 25. Ushindi upo
Ushindi kwa nani?
kwa Young Africans.
Wakati huo tukishindana na nani?
Na mnyama Simba.
Sasa Simba sisi atatuambia nini? Umesahau mwaka mmoja huu huu tuliokuwa nao haujesha, tumeshakong'ota mara 4. Tutashindwa nini sisi kumpiga hii mara ya 5? Sikiliza, utamuhurumia tarehe 25.
Shukrani sana.
Asante sana.